Sabufa iko wapi?
Subiri nikwambie mume wangu. Jana hujalala hapa nyumbani, umeenda kulala gesti. Pesa hujanipa. Mimi nimechukua sabufa nimeuza, nimeenda kutoa pesa kwenye vikoba kwa sababu mume wangu wewe hujanipa pesa. Ningetoa wapi pesa?
Yaani
Mume wangu, yaani ukinigusa utakuwa hujatenda haki.
imefikia hatua vikoba vinaanza kuchukua vitu vyangu vya ndani. Sabufa langu unaenda kuuza upelekele kwenye vikoba, alafu za ndani, alafu unaniambia sabufa. Takuua. Ja, you bastard. Sisi ni wale maaskari wa ukoloni. Cheza vizuri na akili zako, utajikuta upo kabrini siku moja bila sababu.
Jamani, nani huyo?
Hebu toka nje.
Basi mnafika majumbani.
Toka hapa. Hivi we mama, maswali yangu ni manne tu, yajibu kama ifuatavyo kabla sija kupiga. We kwenye hiki kikundi chenu we ni kama nani?
Mimi mwenyekiti.
Mwenyekiti. Kwa hiyo mwenyekiti wako ndo unaamrisha wake zetu wauze vitu vya ndani ili wakuletee wewe hela.
Hayo ni matakwa yao. Mimi sijamwambia mtu auze vitu ndo aje hapa. Yeye mwenyewe amekuja, sijamuita, sijamfanyaje. Sasa utaniambiaje mimi nimemfuata aende akauze vitu?
Sasa inafikia hatua unashindwa kama mtu mzima kuwashauri watoto wa kike ambao ni wajukuu zako waishi vizuri katika ndoa zao, wanauza vitu vya ndani ili wakuletee hela. We mama una akili kweli kweli, alafu unawaambia kwamba hivi vikoba sijui ukipanda kidogo kidogo unavuna kingi. Punguza utapeli we.
Baba vipi wewe, tuheshimiane, umesikia?
Punguza utapeli. Kuheshimu nini?
Ndio unanijia hivyo juu kama moto wa kifume, kuwaje wewe? Hebu kuwa na ushirikiano basi.
Kuwa na adabu na ndoa za watu. Uwe na heshima. Oi, hebu njoo kaa hapa. Kaa hapa. Nikirudi mara ya pili, nitakachokifanya ni kitu kibaya ambacho hujawahi kufanyiwa katika maisha yako. Iwe mwanzo na mwisho kuchukua hela zangu kutoka kwa mke wangu. Vikoba vyako fanya wewe mwenyewe. Umenielewa eh? Umenielewa mama eh? Naitwa Mkojani bin Daruweshi. Shubasti.
Muone, ndio maana hauna ushirikiano kama ndevu zako ziko kwenye kidevu.
Wey! Hey, mtaa mgumu. Hakuna hata mtu wa kukugombelezea.
Ndugu zanguni, sina haja sana ya kupoteza muda kwa sababu nilichoitia hapa ndio kama hicho ambacho nilichoanza kukisema. Na nimekisema kile kwa sababu wako wanaume wengi sana ambao hawajui nini maana ya vikoba. Na nikasema nizungumze na wanaume wenzangu ambao tuko nao kwenye vikoba, ndio maana nikakuteni nyinyi ili tushauriane juu ya hili. Unajua watu wengi sana, hata mimi mwenyewe before nilikuwa hivyo, na naamini kuna kundi la watu sisi wanaume tunaona vikoba kama mambo ya kike tu. Tunapotajua vikoba tumetajua mikutano ya kike ya kuchambana ama kutiana umaskini. Lakini mimi nakwambia ni ukweli, vikoba ni kitu kikubwa mno. Kikoba kinasaidia, kinainua kwa sisi ambao sio waajiriwa wa serikali au waajiriwa ambao wenye mishahara midogo au wafanya biashara, kinatusaidia mno. Hata kama umeajiriwa serikalini, muda mwingine mshahara hautoshi. Unaweza ukajikuta umefanya kazi miaka 10 na huna ramani ulilofanya. Lakini vikoba vinasaidia. Umeona hii, mimi hii. Umeona hii nyumba hii? Hii nyumba ni vikoba.
Bwana Mambwende, unamuelewa huyu? Wewe bwana mkubwa, mbona sijakuelewa?
Yaani hii nyumba kutoka hapa chini mpaka juu ni vikoba, au kutoka hapa chini mpaka juu kuna matofali ikichanganyika na mchanga na simenti, ukichanganya na maji yake ndio imepata nguzo kupata kule mpaka kule juu ya bati.
Namaanisha hivi bwana Chumvi Nyingi, yani pesa nimepata kwenye vikoba nikanunua tofali mpaka nikajenga hii nyumba.
Hapa sasa nimemuelewa.
Mimi ndio nimeelewa zaidi kuliko hata wewe.
Mimi nikajua baba vikoba vile kavipanga panga ndio imekuwa nyumba.
Sasa nitakusema hapa kusha kwa gengeni. Basi sawa. Hapo sasa nimekuelewa ndugu yangu. Ehe.
Na sio hii tu, mpaka muone hiki kiwanja chote mpaka kule chote hiki ni kikoba. Mimi vikoba na miaka 4. Mwaka wa kwanza kwenye vikoba, baada ya kulishwa nikalizika, nikaona kina manufaa, kimenipa kiwanja hiki.
Ah, Mwaluvanda nikukatishe kidogo. Yaani hiyo elimu unayotupa sisi, wenzako tushaipata elimu hiyo kwa muda mrefu, ipo kichwani kwetu. Na ndio maana tukaingia katika vikoba ambavyo hata wewe mwenyewe hupo. Umeelewa vizuri? Tumepata elimu ya kutosha kama wanamume, na nikasema mimi na ndugu yangu Mambwende tuingie ili tuweze kuwa convince wanaume wenzetu.
Ndio. Wenzetu. Naam.
Na imefikia kipindi sasa hivi tunatoa darasa kila tunapopita kwa wanaume wenzetu, na wanaume wenzetu wengine wameingia na kuna wengine wanasema wanakuja.
Naam.
Kwa hiyo si elimu tunayo. Labda tuzungumze mengine.
Na kama ulikuwa hujui bwana Mwaluvanda, sisi wenyewe majumbani mwetu, yani mikoani huko kwa wazee, mababu, mabibi, tumewekeza. Kuwekeza kwetu kuna mashamba, kuna manani hayo. Kama ndugu yangu kuna kitu anacho, atakwambia muda si mrefu.
Yani mimi sitaki tena nizunguke zunguke, nataka nimwambie hapa hapa sasa hivi. Unaelewa?
Ah, mwambie, mwambie.
Mimi unavyoona kikoba changu cha kwanza kukivunja tule pa, nikaangalia kero ya kijijini kwetu Mkongo Rufiji. Kijijini kwetu kuna shida gani? Nikasema kijijini kwetu kumbe kuna shida ya maji. Nikaenda nikachimba pale visima kama 6 hivi.
Du.
Hapa kuna Mwarabu yule anaitwa Asumani, nikasema Asumani Kilonda, nikamweka sijui na mtu mmoja anaitwa Ngemba. Kuna hapa kuna Kilonga, nikamwambia nyinyi chimbeni visima. Wamechimba visima 6. Sasa hivi hakuna shida ya maji.
Wewe baba, hebu subiri kwanza. Wewe unasema hivyo visima vya kwako. Visima si vya Waarabu vile, watu wa msaada vile.
Ni sawa vya Waarabu. Umeelewa? Lakini sasa mwisho wa siku baada ya kuvunja kikoba, si nikapata nauli ya kwenda kule Mkongo kwenda kusimamia hivyo visima, na mwisho wa siku nikawa nakula kwa hela yangu ya vikoba, na mwisho wa siku hadi kulala guest kwa hela yangu ya vikoba.
Sasa umechimba weka, umechimba Waarabu. Wewe unavyoona umechimba, wewe umechimba Waarabu.
Sasa yeye anatuongopea na sisi tumuongopee tu hivyo.
Usimuogopee mtu mzima bwana, usimuogopee.
Basi ndio hivyo ndugu yangu. Wewe leo tu kama tumeenda kuchimba kisima kwa sababu ya hela ya vikoba. Sasa umetuelewa sijui hapo?
Na mimi nilivyokuwa naelezea sikumaanisha kwamba labda ni nyinyi ndio wajinga. Isipokuwa hapa nazungumzia mtu mmoja ambaye sijui ana kichwa gani. Sijajua ubongo wako umezunguka zunguka au umekaa vichugu vichugu. Bwana Mkojani ndio mwenye matatizo.
Mkojani.
Mkojani? Mkojani kafanya nini?
Mkojani kafanya nini?
Mkojani anamsumbua mkewe sana kuhusu vikoba, ni mpumbavu yule. Sasa mkewe anakuwa anahuzunika, kwa hiyo twende tukamshawishi, tumshauri aje kwenye vikoba, aone umuhimu wake.
Ngoja mimi hapo katika hapo hapo ulichokizungumza bwana Mwaluvanda. Mimi naomba nijitoe. Mimi naomba nijitoe kwa sababu nishajaribu kumuita Mkojani, sio mara moja, sio mara mbili, nikawa nampa elimu ya kuhusu vikoba kwa sababu ni swaiba yangu kindaki ndaki. Kwenye draft tuko wote, kwenye pool table tuko wote, mchezo wa karata tuko wote. Najaribu kumshauri bwana Mkojani, fuata mambo ya vikoba. Haya, yanaingilia huku babangu, yanamtokea huku. Kwa hiyo naombeni mimi mniache, mimi katika swala la kwenda kumfuata kumshauri sipo.
Sikilizeni ndugu zanguni, nyinyi shikeni kamba yangu, alafu mimi nitajua jinsi gani ya kumwelimisha Mkojani nikiwa na nyinyi. Lakini msijitoe kwa sababu nimekuteni nyinyi kama sisi kama familia. Kikoba wakati mwingine pia ni familia, hata mtu akipata matatizo mnasaidiana. Na huyu mwanakoba mwenzetu mumewe ndio ambaye ndo Mkojani anamsumbua kila siku, anakuja kwangu analia asubuhi, mimi kuna nimeumia sana mimi. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo lazima tushikamane. Naomba jamani msikatae hili swala. Bebeni haya majukumu, ungani na mimi tumshauri Mkojani. Na mkikubali hili kuungana na mimi tutafanikiwa, kwa sababu hii ni ngapi?
Mmoja.
Moja.
Kidole kimoja hakivunji chawa.
Kweli.
Kweli kidole kimoja hakivunji chawa, lakini vidole vingi vinavunja chawa.
Kidole kimoja hakivunji chawa, lakini vidole vingi vinavunja chawa.
Na ndio maana sasa nikataka mimi na nyinyi tunakuwa wengi tukamfanya yule bwana aje na aelewe. Tuungane jamani.
Okay, limeisha hilo.
Limeisha.
Mke wangu mimi sijakuelewa kabisa. Simu yako imenistua mno. Shida ni nini?
Mume wangu, lazima ushituke. Mimi mwenyewe nilikuwa sina amani hapa, sina raha eh? Yaliyonitokea ndio yalionifanya mpaka nikupigie simu. Nikasema mimi nife kibudu wakati nina mume, bora nimpigie simu. Nikanyanyua simu mimi nikapiga, ikakufikia huko Chunya uliko, na ninashukuru umerudi na umefika salama, nimeshukuru. Kilichonifanya nikupigie simu mume wangu ni kuhusu Mkojani. Mkojani amekuja nyumbani kwetu hapa Mkojani kaja kanifanyia vurugu kubwa. Mkojani katamba hapa uwanja wote wanatamba, anapiga mlango. Nakwambia utanjua mimi nani? Mimi ndo Mkojani. Sijui nini. Tunamjua ile mwili lake lilivyo. Nilikuwa mdogo mume wangu kama Plitoni. Nilishindwa hata jinsi ya kumjibu. Hakunipa hata pointi zaidi zaidi ya kitisho. Mimi nikaona mimi siwezi. Sawa, najua kabisa mimi nimepitia mambo mengi. Nimepitia misukosuko mingi kwenye hii kazi yangu ya vikoba niliyoianzisha. Lakini yote nimeavuka, ila hili limekuwa gumu sana kwangu mimi. Na zaidi zaidi cha Mkojani kinachomfanya mpaka amefika kwangu, hataki mke wake awe kwenye kikoba. Eh? Na hichi kikoba sio kibaya, kikoba ni kizuri. Alafu vile vile mimi mke wake sikumuita. Nilikianzisha kikoba mimi nikawatangazia majirani zangu, alioniitika kaitika. Na mimi nilijua kila alokuja hapa ameelewana na mme wake. Sikuzani mimi kama mke wake hajamwambia, au sikujua mimi kama mke wake atamkataza. Sikufahamu mimi kama Mkojani atakuja kunifanyia kitendo kama alichonifanyia. Mme wangu, naomba unisaidie. Yule ni mwanamume mwenzio. Utamuita, utakaa naye, utazungumza naye, labda atakuelewa. Mme wangu amenitisha zaidi, yani mme wangu usingenikuta mimi.
Yaani Mkojani anakuja hapa nyumbani kwangu, anakuja kutamba nyumbani kwangu.
Sana baba.
Ananielewa vizuri? Eh? Mkojani anakuja hapa nyumbani kwangu? Nafikiri hanifahamu. Mimi nimepigana vita kubwa na nyingi. Naitwa General Mwiru. Tumepigana vita ya Uganda, tumemng'oa Nduli Idi Amin na ubabe wake, lakini tumemng'oa mbali. Bado mpaka leo historia mimi nayo kule ya kumng'oa Idi Amin dada. Sasa huyu asija akafanya masihara na mimi kabisa. Siendi kuongea naye na kwenda kumuonya asije akathubutu kufanya kama hivi alivyofanya. Kilichoniumiza sana ni kuja hapa nyumbani kwangu kuja kumtambia mke wangu wakati mimi sipo. Jambo hili limeniuma sana, na hili ni lazima nikamwadabisha. Haiwezekani hata mara moja. Hawezi kuleta dharau namna hiyo. Huyu ni kikaragosi tu. Sisi tuna mambo makubwa kuliko haya, na nakuhakikishia hata karudia kuja tena hapa.
Mme wangu, ninachokuomba uende ukamueleweshe kiutaratibu. Sitaki tena mwende mkapambane, eh? Yeye kaja kwa ugomvi na wewe uende kwa ugomvi. Kweli patanoga hapo au kitaeleweka kitu? Mimi nataka ukae naye chini kiustaarabu, umueleze kiustaarabu na yeye aelewe maana ya vikoba ni nini. Maana hiki naona ndo kinachomsumbua. Sasa tena unaenda kwa ugomvi, mume wangu, hapana.
Sikiliza nikwambie mke wangu, mimi sio mwanasiasa. Nikafika niongee naye kabisa, haitawezekana. Mimi nitakwenda kumwadabisha. Sawa? Mkojani, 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 Mkojani. Tamtafuta. Halafu yatakayojiri utayapata.
Kikoba chetu
Hifadhi kidogo kidogo upate kikubwa.
Kikoba chetu
hifadhi kidogo kidogo upate kikubwa.
Safi. Ndugu Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kukukaribisha katika kikao hichi cha dharura ambacho hakuna mtu asiyejua katikati yetu kama leo sio tarehe yetu ya kikao. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumekuwa na kikundi ambacho kipo available anytime. Kwa kusema hayo, naomba nimkaribishe ndugu mwenyekiti. Atakuwa na mengi sana na dhumuni la kikao hichi cha ghafla atatueleza. Kikoba chetu
hifadhi kidogo kidogo upate kikubwa.
Karibu sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante, asante, asante katibu wangu.
Asante sana, asante sana katibu wangu. Vikoba vyetu
Hifadhi kidogo kidogo upate kikubwa.
Ah, jamani sijasikia. Vikoba vyetu
Hifadhi kidogo kidogo upate kikubwa.
Nashukuru sana, hapo nimependa. Wana kikoba wenzangu, nipo hapa na viongozi wenzangu, niko na katibu wangu hapa kanikaribisha vizuri na maongezi yake pia nimeyapenda. Niko hapa na mweka hazina. Nashukuru sana na viongozi wangu mliokuwa mbele yangu hapa kwa kuitikia wito wetu, ambao wito huu ulikuwa ni wa ghafla. Mnajua kabisa kama kikundi chetu kina watu wengi. Tuko karibuni watu 100. Kwa hiyo hapa tuliokuwepo ni viongozi tu, na hii yote ni kwa sababu ya ndugu yetu, mwanachama mwenzetu, na si mwingine mke wa Mkojani. Mke wa Mkojani amekuja kunilalamikia. Mke wa Mkojani ana shida yake, na mimi sio mzungumzaji wake, ila mimi nimewatambulisha tu, ye mwenyewe atazungumza. Mama Mkojani, karibu mama, tueleze.
Asante ndugu mwenyekiti. Mimi nianze na salamu. Kikoba chetu
Hifadhi kidogo kidogo tupate kikubwa.
Kikoba chetu
Hifadhi kidogo kidogo upate kikubwa.
Asanteni sana. Ndugu zangu, mimi nina matatizo kama alivyosema mwenyekiti, tena nina matatizo makubwa.